Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea, msamaha ni nini?
Before I continue, what is forgiveness?
Anayejua msamaha ni nini?
Who knows what is forgiveness?
Kwa haraka haraka kwa ajili ya saa,
Very fast because of time,
ili tuendelee.
so that we can continue.
Mtu mwenye anajua msamaha.
Who knows what is forgiveness?
Kwa haraka haraka, hata kama mtu yes.
Very fast.
Ni pale ambapo mtu umekosea kwa jambo lolote, akuwe ni mtu umekosea ama akuwe ni Mungu umemkosea, lazima utubu na uombe msamaha.
Yes, mwingine wa mwisho.
Another person.
Yes. Kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na mimi, msamaha ni kuachia mtu yale makosa ambayo amekukosea.
Kuachia mtu yale makosa ambayo amekukosea. Haleluya.
Amen.
Yote ni jibu.
All are answers.
Na nataka tujue ya kwamba kuna msamaha type mbili.
I want us to know that we have two types of forgiveness.
Kuna msamaha ambaye Mungu anakusamehe.
There is that forgiveness that the Lord himself forgives you.
Na tena pia kunaye msamaha ambaye mwanadamu anasamehe mwanadamu mwenzake.
And now we have the forgiveness that a man or man will forgive you.
Sasa tunataka tuzungumzie ile msamaha ambaye mimi ama wewe ambaye ni mwanadamu anasamehe mwenye amemkosea.
Now I want to talk about forgiveness among men.
Kwa sababu tumegundua kwamba kukosa kusamehe na sisi kama Wakristo inatuzuilia mambo mengi.
Because we have come to realize that failing to forgive has hindered so many things among us.
Wacha tuombe.
Let's pray.
Mtakatifu, tunasema ni asante.
Holy One, we thank you.
Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wa msamaha.
You are a faithful God, a God of forgiveness,
Unaye lengo mzuri juu ya maisha ya wanadamu.
who has a good purpose upon our lives.
Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kusikiza neno lako.
We are here to listen to your word.
Pasipo nguvu zako ama hekima zako Bwana hatuwezi tukazielewa.
Without your power or your wisdom, we cannot understand.
Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atufunulie zaidi Bwana ili tuzielewe.
We need your Holy Spirit to revelate to us and make us understand.
Fungua masikio yetu ya kiroho
May you open our ears of understanding
ili tusikie neno lako na ili tusaidie.
that we may listen to your word and may work with it.
In the mighty name of Jesus I pray.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimesema tunataka tuzungumzie msamaha ya mwanadamu,
I want us to talk about forgiveness between men.
ambaye mwanadamu akikosea mtu anafaa amsamehe kama Mkristo.
That when someone has wronged someone, they will forgive each other.
Utanisomea katika kitabu cha Wakolosai chapter 3 verse 13.
The book of Colossians, chapter 3.
Verse 13. Tusikie Mungu anasema nini.
Colossians. That we may hear what the Lord is saying.
Colossians chapter 3 verse 13 inasema,
Wakolosai 3 mstari wa 13, Biblia inasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na nyinyi. Mstari wa
Niyo tu, part hiyo tu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tukichukuliana na kusameheana.
The Bible says that when we forgive each other,
Yaani mwenzako akiwa amekukosea,
that when someone has wronged you,
inafaa wewe kama Mkristo umsamehe.
you need to forgive as a Christian.
Hivyo hivyo ndiyo Yesu Kristo pia alifanya juu ya maisha yetu.
That's the same way Jesus Christ did to us.
Hatufai sisi kama Wakristo kushika neno.
We don't need to hold grudges.
Neno, haleluya.
Amen.
Kwamba mtu amekukosea lakini hauwezi ukamsamehe.
That someone has wronged you and you cannot forgive.
Katika ufalme wa Mungu haifai.
In the kingdom of God it is not allowed.
Manake Biblia inasema tuchukuliane mzigo na tusameheane.
That's the Bible says that we need to take our burdens and forgive each other.
Lakini unapata sisi kama Wakristo,
And you find as Christians, we servants of God,
sisi watumishi wa Mungu, sisi ndio tuko na shida kubwa sana.
We are the people who have problems.
Sisi ndio tunashika maneno.
We are the people who are hold grudges.
Sisi ndio hatusameheani hata kidogo.
We don't forgive each other.
Lakini tunatembea tukijua kwamba tunaenda mbinguni.
But we are walking and we know that we are going to heaven.
Tunatembea tukisema kwamba tumeokoka.
We are walking and we say we are born again.
Lakini kama hatujasameheana,
But if we will not forgive, we will not go nowhere.
hakuna mahali tunaenda. Hakuna vitu za Mungu ambaye tutapata.
There are nothing from God we will get.
Sasa inatupasa sisi kama Wakristo
So it make us as Christians to forgive each other.
tusameheane, hata iwe makosa kubwa kiasi gani,
Even though the mistake may be so big,
hata iwe amekuudhi kiasi gani,
even though somebody has wronged you so bad, you need to forgive as a Christian.
wewe msamehe kama Mkristo. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Ephesians chapter 4 verse 32.
The book of Ephesians chapter 4.
Nataka niende kwa haraka sana.
I want to go very fast.
Mwenye amepata Ephesians chapter 4 verse 32.
Ephesians 4.
Unaweza ukasoma kwa lugha yoyote, hata Kijaluo ama Kiluhya, Kizungu, ili
You can read in any language so that we may do very fast.
tuende kwa haraka sana. Inasema nini?
The Bible says, be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgive us.
Rudia tena.
The Bible says, be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave us, you. God forgave you.
Inasema kwa Kiswahili, kuweni fadhili na wenye kuhurumiana nyinyi kwa nyinyi, msameane kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Haleluya.
Amen.
Inasema kuweni fadhili na wema, kuhurumiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata Mkristo hana hata huruma hata kidogo.
You find that Christian never sympathize.
Tena kitu ambaye inatendekea mtu mwenzake vibaya, hiyo ndio anafurahia.
And they are happy when somebody is doing bad.
Tena anaweza akaibeba na aseme na mwingine.
And he can go and speak to another person concerning it.
Aseme kwamba ule fulani naye anapitia shida hii.
And say that so and so is passing through this.
Kwa sababu huyo mtu alimkosea na amekataa kumsamehea.
Because that person wronged him or her and failed to forgive.
Badala ya kumhurumia na kumweka kwa maombi, aambie Mungu, Mungu msamehe naye na umponye.
Instead of sympathizing and praying that God may forgive and forgive him,
Hiyo ndio itakuwa furaha kwake.
that one will be happiness to such a person.
Lakini Mungu anasema tuwe na huruma.
But the Lord is saying that we need to sympathize as we forgive each other.
Tukisameheana. Hallelujah.
Amen.
Unasamehe.
You forgive.
Si kwamba unasema tu nimekusamehe.
Not that you just say I've forgiven.
Samehe na usamehe kabisa na umsalamie.
Forgive and forget and greet each other.
Wengine wanasema ya kwamba mimi nitamsamehe tu.
Some say, I'll just forgive.
Na tena unasikia anasema hivi, even though nilimsamea,
And you hear them say, though I forgave, but when I meet him or her,
lakini nikikutana naye nasikianga uchungu sana kwa moyo wangu.
I feel bitterness in my heart.
Hiyo ni msamaha gani?
Which kind of forgiveness is that?
Inafaa tukisamehe,
We need when we forgive,
hata tukikutana na yeye, tusisikie hiyo uchungu ndani ya moyo.
even if you will meet the person, you don't need to feel bitter in your heart.
Hata kama unasikia uchungu ndani ya moyo, unaambia Mungu ya kwamba Mungu, mtu huyu nilishamsamehe,
Even if you feel bad, you tell God, God, I had forgiven this person.
wewe ondoa hii uchungu ambaye alinitendea.
Take away this bitterness from my heart.
Mungu nisamehe hata na mimi na uniondolee hii uchungu na kidonda ndani yangu.
And to me also help me and forgive me and take away bitterness.
Ukiambia Mungu hivyo,
When you tell God that,
Utaona utasongea karibu naye.
You will see yourself coming closer to God.
Akiwa na shida utamsongea.
When he has a problem, you will come to close.
Kwa sababu msamaha ambao umemsamehe iko na nguvu.
Because the kind of forgiveness you have done has a power.
Lakini tusipofanya hivyo,
But when we fail to do so,
hakuna kitu ambaye tunafanya.
There is nothing we are doing.
Manake hata Yesu Kristo alizungumza.
Because even Jesus Christ spoke about it.
Akatupa maagizo kuhusu msamaha.
And gave us instruction Concerning forgiveness.
Kwa nini Yesu alikuwa anatupa maagizo kuhusu msamaha?
Why was Jesus giving us instruction concerning the same?
Manake alijua kunaye kitu ambaye mwanadamu akisamehe mwanadamu mwenzake anapata.
Because he knew very well that when you forgive, there is something you get.
Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu katika kusamea mwenzako.
There is a power in forgiving your friend.
Kuna kifunguu ambaye inafungua njia zetu kupitia kusamehe.
There is a key that opens doors when you forgive.
Kuna vitu ambaye tunapata kupitia msamaha.
There are things that we receive through forgiveness.
Sio kusamehe tu.
Not just to forgive.
Unasamehe na unawacha.
You forgive and you forget.
Hata tukitaka kushinda adui,
Even when we want to overcome the enemy,
fimbo la kuchapa adui ni kumsamehea.
What we will use to finish the enemy is to forgive.
Sio kumwombea mabaya.
Not to pray against them.
Wewe muombee tu mazuri.
Just pray good for them.
Mwambie Mungu, mimi nimemsamehe.
Tell God that I've forgiven the person.
Hata kama alinichukiza kiasi gani.
Even though he hurted me long, but for me I've forgiven.
Mungu, mimi nimemsamehe. Yaliyobaki ni yako.
And the rest is yours.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana naye kwa barabara, msalamie hata kama hajakujibu.
When you meet them on the way, just greet them even though they have not answered.
Wewe msamehe tu hata kama hajakujibu.
Just forgive.
Hata kama anakuchukia, endelea kumsalamia.
Even if they are against you, just forgive.
Umepata kifunguu ya kufungua milango za baraka zako.
You have received a key to open the doors.
Ndio kwa maana Yesu, hiyo ndio ilifanya Yesu akatupa maagizo jinsi ya kufanya katika kuforgive.
That's why Jesus gave instructions what we need to go, do in forgiveness.
Nisomee kitabu cha Mathayo 18:21 to 22. Inasemaje?
Then Peter came to him and asked, "Lord, how often should I forgive someone who sins against me? 7 times?" No, Jesus replied, 70 times 7.
22 inasema?
No, Jesus replied, 70 times 7.
Haleluya.
Amen.
Unapata hii kitu ilikuwa imeshinda hata wanafunzi wa Yesu.
You find this thing, even the disciples were not able to do it.
Walikuwa wanatembea na Yesu kila mahali.
They were walking with Jesus everywhere.
Lakini hawakuwa wamejua maana ya kusamehe.
But they had not known the reason why they need to forgive.
Ndipo Peter akauliza Yesu, tunafaa kusamea mtu mara ngapi?
Then Peter asked Jesus, How many times should we forgive?
Kwa maana kila wakati watu wanakosea wengine.
Because each and every time somebody will wrong you.
Yesu akamjibu, akamwambia, mara 7 70.
Jesus answered, and he told him, You need to forgive 70 times 7.
Haleluya.
Amen.
Mara 7 70.
70 times 7.
Inamaanisha unafaa kusamea huyo mtu kila siku, kila wakati ambaye amekukosea.
It means you have to forgive somebody every time and forever.
Wengine tumeshikia hata mama zetu.
For us, some of us, we have grudges with our parents.
Tumeshikia hata wazazi.
We have grudges with the parents.
Kwa sababu mzazi alitukanya kitu ambaye inatusaidia, lakini tukaona kwamba ni mbaya.
Because our parent corrected us for the things we were doing that was bad.
Tukasema, sasa mimi sitarudi nyumbani.
And we said, for me, I will not go back home.
Ing'anyi wacho no kabidhi dala.
Who are you saying you will not go home?
Kwa sababu mzazi alinikosea.
Because my parent wronged me.
Na umeokoka, unatangaza neno la Mungu.
And you are born again, you are declaring the word.
Wengine hatuongei hata na mandugu zetu.
Some we don't even talk to our brothers.
Kwa sababu ndugu zetu walituongelea vibaya.
Because our brothers talked bad against us.
Na unapata ndugu zetu pengine hawajui Mungu.
And maybe our brothers don't know God.
Wewe ambao unajua Mungu, unapaswa kumsamehe.
And for you who knows God, You need to forgive.
Haleluya.
Amen.
Wengine tunafura hata na mabibi zetu kwa nyumba.
Some of us, we even fail to talk to our wives.
Tunasema kwamba mimi hapo naye sitamsamehe.
We say that I will not forgive her.
Haleluya.
Amen.
Na tumeokoka.
And we are born again.
Tumeokoka, tunatangaza Yesu.
We are born again, we are declaring Jesus.
Mwanamke amefura hata na watoto.
And the wife is not talking to the children, not talking to the husband.
Amefura na mzee. Akitaka kutusi mzee wake,
When she wants to abuse the husband, she will abuse the husband through the child.
anatusi kupitia mtoto, kwamba ona miguu yake vile imeenda kombo
That look at your legs, you have kwashiorkor, like your father.
kama ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kuambia bwanake kwamba ulinichukiza, lakini mguu yake imeenda kombo, lakini nimekusamehe.
You wronged me, though your legs are not right, but I've forgiven you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata anapiga mtoto,
You find them beating a child.
mjinga kama baba yake.
You are a foolish like your father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ameokoka.
And he's born again.
Baada ya kufanya hivyo anasema, mnipatie Biblia naenda kanisani.
After saying that, he said, give me a Bible, I'm going to church.
Mungu amekataa hiyo.
God has refused that.
Samea huyo bwana hata kama amekukosea.
Forgive that husband, even though he has wronged you.
Najua kuna wanawake wengine bwana zetu hawajaokoka.
I know that some ladies, your husband is not born again.
Na kuna kitu hapa inajiitanga mpango wa kando.
And there is something called side chick.
Na wanawake tunakuanga na tabia mzuri sana.
And ladies, we have a good character.
Bwana akienda kuoga,
When the husband is going to bed, we are in his phone.
tuko kwa simu, tunaangalia WhatsApp, tunaangalia dial calls, tunaweka kwa moyo.
We are looking at WhatsApp. We are scrolling everything. We are accumulating in our heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanachukua hadi namba kwenda kuconfirm.
Some, they even take the number and they go and confirm.
Akisha confirm akapata kwamba ni mwanamke,
After confirming and find this is a lady,
ameshika kwa roho hata achie huyo bwana.
he has mastered that and he will not talk to the husband.
Tena hiyo kitu kidogo inaweza kumfanya wache na ndoa yake.
And that small thing can break the marriage.
Lakini wakati umeona na ukasamehe, vitu zitaendelea sawa.
But when the time you see it and forgive, life will continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mara moja tu, kila wakati akikukosea, kwa sababu unamjua Mungu, wewe msamehe.
Not only once, every time when he wrongs you, because you know Jesus, you need to forgive.
Manake ni agizo kutoka kwa Yesu.
Because it is a command from God.
Amesema sio mara 7 tu, bali mara 7 70.
He has not said only 7, but it is 70 times 7.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusikie katika Mathayo 6:14.
The book of Matthew chapter 14.
Tusikie Yesu naye anasema nini.
It says, if you forgive those who sin against you, your heavenly Father will forgive you.
Endelea 15.
But if you refuse to forgive others, your Father will not forgive your sins.
Hiyo si andiko langu. Mimi sijasema hayo.
It is not my words.
Ni neno la Mungu ndiyo imesema.
It is the word of God that is saying.
Inasema vizuri ya kwamba usipomsamehe mtu ambaye amekukosea makosa yake,
It says, if you fail to forgive somebody who has wronged you,
wewe ambaye umeshikia huyo mtu,
who have not forgiven,
huyo tu ambaye ulisema hautamsamehe,
the one you have said you will not forgive,
unamjua huyo tu.
you only know him.
Biblia inasema ya kwamba usipomsamehe dhambi zake,
The Bible says, when you fail to forgive,
Mungu pia hatakusamehe.
God will not forgive you.
Hatakusamehe kamwe.
He will not forgive you.
Sasa tunafaa kusamehe watu ambao wametukosea,
So we need to forgive those who have wronged us.
hata kama kosa ni kubwa kiasi gani,
Even though the wrong may be big,
hata kama kosa ilikuletea aibu kiasi gani.
even though you receive shame,
Ukitaka Mungu akusamehe, wakati unaomba Mungu akusikie,
when you want God to forgive you, the time you pray, may God listen.
wewe msamehe.
Forgive.
Haleluya.
Amen.
Wewe msamehe tu, wewe usimshikie.
Just forgive. Don't hold it.
Nataka nifanye ushuhuda, nitasoma neno andiko moja na tunamalizia.
I will read one verse and I will finish.
Nataka niwafanyie ushuhuda moja kuhusu kwangu.
I want to give you one testimony about my place.
Manake Biblia imesema usifundishe kitu ambaye imekushinda.
Because the Bible says don't teach what you cannot manage.
Nataka nifanye ushuhuda then nitasoma andiko moja na tunamaliza.
I want to bring one testimony and read one scripture.
Nilikuwa na rafiki yangu, na huyo rafiki yangu tulipendana naye sana.
I had a friend and we loved each other.
Tena mimi ndio nilimpatia nafasi mahali alikuwa anauza vitu zake.
And me, I gave him the opportunity because she was selling.
Na angeniwachia hata hizo vitu zake nikamuuzia na anapata pesa zake.
And she could leave for me the things she was selling and I could give her the money.
Sasa tukawachana, mimi nikakuja Nairobi.
And then I left her and came to Nairobi.
Niliporudi nyumbani, akaniambia kuja unitembelee.
When I went back home, she told me, come and Visit me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoingia kwake kwenda kumtembelea,
When I went to her home,
alikuwa na duka la kushona nguo.
She had a shop where she was making clothes.
Na alikuwa na wanafunzi.
And she had a student.
Na alikuwa anaishi huku nyuma.
And she was living behind.
Sasa mgeni kama mimi nililetwa nyuma kwa nyumba.
So like a visitor like me, I was taken to the house.
Nilipoingia kwa nyumba, kuketi tu hivi,
On getting to the house, when I was seated, And she started looking for money.
akaanza kutafuta pesa. Niliweka pesa yangu.
I placed my money.
4,200.
4,200.
Niliweka hapa tu.
I placed it there.
Haleluya.
Amen.
Akatafuta, akatafuta.
And she looked for it.
Nikaambia Mungu leo nimepatikana.
I told God, today I've been found.
Akaniambia, unaona hao wanafunzi wangu?
And she told me, You see these students?
Nimefanya kazi nao.
I just worked today.
Pesa yangu haijawahi potea.
They have never stolen from me.
Lakini wewe ambao umekuja leo, mbona pesa yangu inapotea?
But for you, you have just come now. Why have you taken my money?
Bahati mzuri Mungu akitaka kukutetea.
When God wants to defend you,
Hiyo bagi yake ambayo alikuwa anatafuta na pesa ndani,
the bag he was looking for money in.
Vile alikuwa anatafuta pesa akaenda nayo huko kwa kazi.
As she was looking for money, she went with the bag.
Kumaanisha hakuiwacha hapa na mimi.
It means he did not leave it here.
Akaniambia ni wewe umechukua pesa yangu.
And she told me, you are the one who has taken my money.
Alinitoanisha nguo zote
She took away all my clothes just to look for money.
kutafuta pesa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomaliza mimi nikavaa nguo.
When she finished, I dressed.
Nikakaa chini nikaambia Mungu kimoyo, Mungu, mimi sijaiba kitu ya mtu, lakini sitoki mahali hapa kama hiyo pesa haijapatikana.
And I was seated and I told God, I've never stolen someone's money, but I'm not leaving this place if the money has not been found.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatukuzanga saa zingine Roho wa Mungu.
I do praise the Holy Spirit.
Ikaninung'unizia.
And then he whispered to me.
Nikamuuliza, ile bag ambayo ulikuwa unatafuta pesa iko wapi?
And I asked him, The bag that you used to keep your money, where is it?
Akaniambia si hata sijui iko wapi, iko huko, nimetafuta pesa kila mahali, hapa hakuna.
I don't know where it is. It is there. I have not seen the money.
Nikamuuliza hiyo kibeti yako iko na lining ndani, wanawake wanajua hiyo.
And I asked her that your pouch, it has a line.
Akaniambia yes, iko na nguo ingine ndani.
And she said it has some clothes.
Nikamwambia hebu angalia yako hiyo mifuko kama ndani imetoboka.
Can you look at that you inside your bag if it is
Akaleta hiyo bagi.
And then she brought the bag.
Alipoingiza mkono, nikamuuliza hebu angalia kama ndani iko imetoboka.
When she looked inside, Can you look at inside if it is not torn?
Manake hizo begi zikizeeka huwa zinatoboka, ukiweka pesa sasa zinaingia kule ndani.
Because when those bags wear out, they got torn.
Alipoingiza, akapata kweli kuna shimo.
When she looked inside, She found there was a hole.
Alipoingiza kwa shimo, alipata pesa zake.
And when she looked at the hole, She found the money.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuomba msamaha.
And she started asking for forgiveness.
Swali ni kwamba wewe ungefanya nini?
The question is, What could you have done?
Wacha tuanze tuulize kwa pastor. Pastor, wewe ungefanya nini?
As a pastor, what could you do?
Ungemsamea.
He could have forgiven.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ungemsamea.
He could have forgiven.
Saa hizo juu mgeni alikuwa anafaa kukuja,
At that time, because the visitor was to come,
kuku iko hapo inatokota.
There is the chicken is cooked, boiled.
Tayari umeambiwa umeiba pesa.
Already you have been told you have stolen money.
Umetolewa nguo zote
And your clothes have been taken away just to look for money.
kutafuta pesa. Je, ungekula ugali?
Could have
Wacha tuongee ukweli.
Let us say the truth. Can you eat?
Ongea ukweli ambaye inatoka ndani ya moyo wako.
Say the truth.
Ambaye Mungu akitazama anasema kweli amesema ukweli.
That when God sees it, he will say that you are saying the truth.
Amen.
Mchungaji amesema kwamba atamsamehe. Inamaanisha msamaha itakuja mbele ya ile kuku. Ni ukweli?
Yeah.
But inamaanisha hujamsamehe. So nikimsamehe mimi nitakula kuku.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wangekula hiyo kuku?
How many could have eaten that meat?
Hiyo kuku
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesachiwa ukatolewa nguo zote.
You have been undressed and searched all over.
Wakitafuta pesa ambaye wanasema umeiba.
Looking for money that they say you have stolen.
Then wanasema wanapata pesa iko na hujaiba.
And then they say they are looking for money you have not stolen.
Kuku iko hapo na ugali.
And there is a nice meal, delicious.
Ungekula.
Could have you eaten?
Wenye wangekula, nataka ile inatoka ndani ya ukweli.
I want somebody who says the truth. Could have you eaten?
Mwenye angekula. Unajua kwamba kama haijakutendekea, kama kitu hajakutendekea, unaweza ukasema, ningefanya.
Some things if you are not experienced, you will say, I could have done it.
Sasa nataka ujifix kabisa kwa hiyo situation.
I want you to put yourself in the position.
Wangapi wangekula?
How many could have eaten?
Hallelujah. Wangapi hawangekula?
How many could have not eaten?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio msamaha ambaye tunaongelea.
That is the forgiveness we are talking about.
Wakati mtu amekukosea, hallelujah, ili ushinde shetani,
When somebody wrongs you, Amen. For you to ashame the devil, Just eat it well.
wewe kula hiyo ugali. Nilikaa kama mtu mwenye hajakosewa.
I was seated as somebody was not wrong.
Hallelujah.
Amen.
Akaweka maji ya ugali, nikasema wacha nikusaidie kupika.
And she cooked and I could help her to cook.
Kweli ndani ya moyo wangu ilikuwa na msamaha ndani yake.
Inside my heart there was forgiveness.
Hallelujah.
Amen.
Nilikula hiyo ugali.
I ate it well.
Mamangu ni mchungaji.
My mom is a pastor.
Anafanya hadi deliverance.
She even conduct deliverance.
Nilipofika kwake nikamwambia.
When I went to her place and I told her,
Alisema kweli umenishinda na wokovu.
It is true you are above me in terms of salvation.
Ni kushinda shetani.
It is just ashaming the devil.
Baada ya hapo, nikaanza kusikia ripoti.
After that, I had a report
50,000 imepotea.
that another 50,000 was lost.
Kazi amefukuzwa.
He has been taken away from work.
Hallelujah.
Amen.
Nikasema hii ni gani?
And I asked myself, what is this?
Wakati umesamea mtu amekukosea,
When you forgive somebody who has wronged you,
hata kama ni uchungu kiasi gani,
even though it is so painful,
Mungu mpaka simama kutetee.
God will defend you.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Mark chapter 11 verse 24 to 26, tunamalizia hapo.
The book of Mark chapter 11. 24, 26.
Inasema nini? Mariko 11 24 hadi 26.
21.
11:24 to 26.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea.
Haleluya.
Nayo yatakuwa kwenu.
Simama tu kwanza. Haleluya.
Amen.
Saizi tunataka tuombe.
We need to pray.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na jambo fulani, kila mtu ako na jambo fulani ambaye anataka aombe Mungu asikie.
Everybody has an issue that we need to pray that the Lord may live.
Biblia inasema yeyote tutakayoomba kwa maombi,
The Bible says that whatever we shall take before the Lord in prayer, It will happen.
itatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka Mungu asikie maombi yake siku ya leo?
How many people want the Lord to listen to their prayer?
Wangapi wanataka Mungu wajibu maombi sahihi?
How many people want the Lord to answer their prayer?
Hallelujah.
Amen.
Soma verse 26, 25.
Mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Hallelujah. Wangapi, nauliza tena, wangapi wanataka Mungu asikie?
How many people want God to listen?
Wangapi wanataka kuomba Mungu jambo?
How many people want to ask God something?
Uko na chuki na nani?
Who are you having grudges with?
Ni nani huwa umsalamii?
Who are you not able to greet?
Wamama tuko na shida.
Ladies, we sometimes have a problem.
Sana sana kwa maji.
Sorry?
Wakati wa kuchota maji.
So when we are fetching water.
Hallelujah.
Amen.
Huyo tu mwenye ulikosana naye ukichota maji.
The one you are holding grudges when you met to fetch water.
Huyo tu mwenye anakupiganga kwa kazi.
The one that is fighting you at work.
Mwenye unasemanga simtaki.
The one you are saying, "I don't want her."
Mwenye unasemanga huyo kwamba ananisengenya.
The one you say that is gossiping about me.
Biblia inasema ya kwamba kabla uanze kuomba kitu kutoka kwa Mungu,
The Bible says, before you start asking something from the Lord, You have to forgive that person.
lazima usamehe huyo mtu. Swali ni,
The question is,
uko na chuki na mtu?
Do you hold grudges with somebody?
Haleluya.
Amen.
Uko na mtu ambaye umemshikia?
Do you have somebody that you hold grudges with?
Haleluya.
Amen.
Unataka baraka kutoka kwa Mungu.
You need the blessings from the Lord.
Biblia inasema vizuri.
The Bible says
hiyo kitu ambayo umeshikia mtu ambaye iko kwa kifua yako hiyo,
that the grudge that you hold that is in your heart,
hata kama ni mtoto wako,
even if it is your child, even if it's your sister, even your neighbor, Forgive.
hata kama ni dada yako, hata kama ni jirani yako, msamehe. Ina verse 6, 26 inasema nini?
Mstari wa 26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Kama tujasamehe,
If we fail to forgive,
Baba wetu aliye mbinguni hatatusamehe.
Our Father who is at in heaven will not forgive us.
Na Swali ni mtu asipokusamehea,
And the question is, when somebody failed to forgive you,
na yeye ndiye unataka kupatie kitu,
and the person is the person you want to give you something,
swali ni je, atakupatia?
Will they give you?
Aa, atakupatia?
Will they give you?
Sasa inatupasa sisi tusamehea.
So we have to forgive.
Samehea kabisa.
Forgive.
Kabisa.
Forgive.
Na Mungu pia atatusamehe.
And the Lord will forgive us.
Haijalishi alikukosea nini.
It doesn't matter what the wrong is.
Haijalishi alikutusi aje.
It doesn't matter how they abuse you.
Haijalishi huwa amekudharau.
It doesn't matter how they look down upon you.
Unajua wengine wetu tunadharauliwa kwa sababu hatuna.
You know, some of us, we are looked down upon because we don't have.
Wewe msamehe tu ili uone utukufu wa Mungu.
You just forgive so that you may see the glory of God.
Atakutoa kwa vumbi na atakuweka mahali mpaka adui waulize,
He will take you from miry clay and he will put you in a place. And the enemies will ask themselves, How did he make it here?
amefika aje hapo? Nikimalizia nasema hivi, adui yetu ni mtu mmoja, ni shetani tu.
When I'm wrapping up, I'm saying, our enemy is one, Is the devil.
Hata kama ameingia kwa mtu
Even though he may enter somebody so that the person can hate you.
ili akuchukize, Kila wakati huwa anasema hivi, mtu akiwa amekukosea, au usiangalie mbele,
Every time I say, when somebody has wronged you, don't look at in front.
Angalia mtu ambaye ako nyuma,
Look at the spirit that is behind
na uanze kupigana na huyo mtu ambaye ako nyuma.
And start fighting that spirit.
Usipigane na mtu wa mbele, pigana na yule wa nyuma ambaye anamsukuma ili akuchukize.
Don't fight the person, But fight the spirit that is pushing the person.
Siri ya kumpiga ni kupiga magoti na kumwombea.
The secret is just kneeling down and praying for the person.
Mbarikiwe sana na muinuliwe.
The Lord bless.